Isha nguvu, isha nguvu kwa mara ya kwanza, isha nguvu. One, ndio hiyo. Acha. Aya, mniambie kazi yenu hapa ndani.
Testimony.
Kazi ni gani?
God has given you a powerful tool to
Hatutaki ndoa yake.
Ndoa hautaki.
share Christ, and it is something no one can
Usimamishe mwili pale, eh?
Na huyu
deny.
Hautaki ndoa?
What is it?
na man pia
Eh.
Testimony. A testimony is
amemshikilia sana.
We, wachana mwili yangu.
about your encounter with Jesus.
Na ndugu yake
Eh.
When you share your story,
Ndugu yake mgani anaitwa aje?
mwenye anamfuata anaitwa Warren.
Warren.
Eh?
Aya, toa wazimu, toa. We ni nani ulitupa wazimu?
Ni
Marafiki zake walipigia wazazi simu nyumbani wakaniletea.
Alikuwa anakaa hapa Nairobi.
Eh.
So si atarudi kesho.
Amen.
Utapigiwa simu amerudi. Ulijuaje amerudi?
Alinitumia SMS jana ati nimtumie 100 kama niko nayo.
Eh.
Mamangu akanipigia amerudi.
Eh. Si nilikwambia atarudi?
Eh.
Tulimwambia kwa kesha, hata ya kuniambia mapepo zikaanza kusema tumetupia ndugu yake wazimu na amepotea. Hata wakusema amepotea, walisema tu tumetupa wazimu. So wakati aliamuka nika Aya, toa wazimu, toa. We ni nani ulitupa wazimu? Muuliza ndugu yako ako wapi? Ati hata alipotea yuko nyumbani. Nikamwambia anarudi. Amesharudi. Sasa Bwana, si nilikwambia uende hapa pale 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 pita kupita pita hapo zako.
This is my testimony. Whoa, this is my testimony.
Touch, touch, touch.
Oh.
Loose.
Hallelujah.
Testimony. God has given you a powerful tool to share Christ, and it is something no one can deny. What is it? It's your testimony. A testimony is your story about your encounter with Jesus. When you share your story, it gives people hope that God can do the same for them. What has Jesus done for me that no one else could do?